Viongozi na wataalamu wamewasihi vijana kujisajili katika kozi za kiufundi huku maelfu ya waliohitimu katika taaluma mbalimbali vyuoni wakikosa ajira nchini. Vyuo vikuu vinalaumiwa kwa kutoa mafunzo ambayo hayaendani na mahitaji ya sekta ya ajira. Laban Shaban anaarifu kikamilifu.
Wakipigia debe stadi za kiufundi kuwa suluhu kwa uhaba wa kazi miongoni mwa vijana, washikadau wamewahimiza wanarika kuchangia ukuaji wa uchumi kwa kujitosa katika utaalamu wa masomo ya kiufundi katika taasisi za mafunzo anuwai maarufu TVETs. Wakiongozwa na mbunge wa Gatundu Kaskazini Elijah Kururia, wadau wamesema mbinu za kiufundi ndizo dawa mjarabu kwa ukosefu wa kazi.
Nataka kuomba shule zetu, universities na pia wale wako secondary, wanafunzi waanze kuambiwa ni course gani unaweza fanya ndio upate kazi gani, kwa sababu degree zimejaa huku nje, nyingi sana zimejaa huku nje, na hata unapata degree zingine kama mtu amekosa kazi hapa, hiyo degree haiwezi fanya kazi nje ya nchi.
Walizungumza katika hafla ya ukabidhi wa nyaraka za ajira kwa walimu 10 walioajiriwa na tume ya kuajiri walimu TSC mjini Kamwangi, kaunti ya Kiambu.
I've been on the job market for close to a decade now. So it is quite tough working under board of management in different high schools across the country. Teachers will know how difficult it is. Now I'm very happy because I think all that now is behind me.
Shule zetu universities hawaambii vijana wetu hakuna kazi ya zile courses ambazo wanawapea. Unapata vijana wengine wamesomea international relations, na mwenye anakufunza hakuambii kwenye unaenda kufanya kazi, na pia yeye huyo lecturer mwenye anakufunza hiyo course hata yeye hana kazi yeye mwenyewe, ndio unaona anafunza hapa juu alikosa kwingine.
Wataalamu wengine wakiongozwa na mkurugenzi wa taasisi ya Gorgeous Technical Jacqueline Waithera wamedai kuna uhaba mkubwa wa wataalamu wenye ujuzi wa kisanaa na kiufundi nchini.
Technical courses hapa Kenya ziko na market sana, na hakuna vile utamaliza technical course ukose kazi ama ukose kujiajiri mahali utakuwa, kwa sababu ukiwa na kichana kwa mfuko unaweza fanya kazi. Ukikuwa ufanya kama ni baking unaweza kuwa ukibake, ukifanya kushona. Tunaona siku hizi watu wana embrace kushonewa hapa Kenya, si kama kitambo vile tulikuwa tunaendea nguo nje.
Wito unatolewa kwa serikali kuimarisha ushirikiano na mashirika ya kibinafsi ili kukuza mafunzo ya kiufundi kwa kuhakikisha vijana waliopokea mafunzo hayo wanaajiriwa. Laban Shaban, NTV.